Karibu sana Voice Kitaa TV, nyumbani pa kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Rasmi taarifa ambayo ninayo kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa, na klabu ya Yanga inatajwa kuthibitisha kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji mwingine kutoka katika klabu ya Kagera Sugar ambaye anatajwa kuweza kukamilisha taratibu za usajili wa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na mkataba tayari anao mkononi. Kilichobaki ni kuweza kutambulishwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Nayo taarifa kamili na nitakufahamisha hapa na taarifa nyingine nyingi ambazo pia zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV ama unaifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo ulipo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, ama pia hivyo ni ngumu, basi tufuate ama kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram. Tunapatikana huko Voice Kitaa TV, ama pia unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, andika hivyo basi unaweza kuweza kunipata. Yanga tayari wameshakwisha kuanza usajili na wameanza na Zawadi Mauya ambaye ametambulishwa mchezaji wa kwanza kabisa ama aliyemsaini mchezaji wa kwanza kabisa baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa rasmi. Na taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na izungumzia TFF, ambako wameandika taarifa kwamba dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu ya Vodacom VPL, ligi daraja la kwanza FDL, ligi daraja la pili SDL na ligi kuu ya wanawake WPL limefunguliwa Agosti 1, 2020. Klabu zitafanya usajili kwa muda wa mwezi mmoja, ambapo dirisha litafungwa Agosti 31 saa 5 na dakika 59 usiku. Yeyote atakayekutana na changamoto kwenye mfumo wa usajili awasiliane na idara ya mashindano ya TFF. TFF inasisitiza hakutakuwa na muda wa ziada na ni vyema klabu zikakamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. Taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, huyu ni ofisa habari na mawasiliano wa TFF jana tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tayari dirisha la usajili na taratibu zote zimeanza rasmi na watu wanaendelea na mambo kama kawaida. Klabu ya soka ya Yanga ambayo inafanya mambo ama imepania kuweza kufanya makubwa, inatajwa kuweza kukamilisha usajili wa golikipa wa Kagera Sugar, na mzungumzia golikipa namba 1 wa klabu hiyo ya Kagera, namzungumzia hapa Ramadhani Chalamanda ambaye ametajwa kuweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Chalamanda atakuwa mchezaji wa pili kutokea Kagera Sugar kuweza kusaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani ama kuweza kuitumikia Yanga, ukimtoa Zawadi Peter Mauya ambaye pia ni kiungo aliyesajiliwa na klabu ya Yanga akitokea pale pale Kagera Sugar. Kwa hiyo Yanga wameendelea kuweza kubomoa Kagera Sugar na sidhani sijui Kagera Sugar wana lengo gani, kwa sababu wanaendelea kuweza kuwaachia nyota wao kuweza kujiunga na klabu tofauti tofauti. Ramadhani Chalamanda ambaye amekuwa na msimu mzuri ama alikuwa na msimu mzuri, msimu ambao umemalizika, anatajwa kuweza kutia saini katika klabu hiyo na muda wowote kuanzia hivi sasa huenda akatambulishwa rasmi akiwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Na kama ambavyo taarifa inaripotiwa ama kwa mujibu wa taarifa ambavyo imeweza kuweza kuripotiwa ni kwamba golikipa huyo wa Kagera Sugar. Anaenda kuweza kujiunga na Yanga ikiwa ni sehemu ya maboresho ya timu hiyo ama kuendelea kuweza kuboresha kikosi cha timu hiyo kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia mashindano mengine ambayo Yanga itakuwa ina shiriki. Utakuwa ni usajili wa aina gani wa golikipa Ramadhani Chalamanda? Je, ni sawa ama si sawa? Na tunaangalia pia nafasi yake kwa sababu Metacha Mnata alikuwa na msimu mzuri sana, naweza kusema hivyo, ama amekuwa bora zaidi katika kikosi cha Yanga. Sasa ujio wa Ramadhani Chalamanda pia itakuwaje? Lakini pia bado wapo na Faruku Shikalo ambaye yuko ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia wakati huo huo yuko golikipa mwingine ambaye ni Ramadhani Kabwili. Kwa hiyo ujio wa Ramadhani mwingine Chalamanda unaashiria nini ndani ya kikosi cha Yanga? Hebu utaniandikia maoni yako ama mtazamo wako juu ya hiki ambacho wanaenda kuweza kukifanya ama ambacho kinaenda kuweza kufanyika na mabosi wa Jangwani. Miongoni mwa baadhi ya wachezaji ambao pia wanatajwa kuweza kukamilisha sajili zao ama wanatajwa kuweza kumaliza taratibu za kuweza kujiunga na klabu tofauti tofauti ni pamoja na klabu ya KMC ambayo pia wao wamethibitisha mchezaji wao Chazi Ilanfya aliyekuwa anatajwa kuweza pia kutua katika kikosi cha Yanga kwamba mchezaji huyo atajiunga na klabu ya soka ya Simba muda wowote baada ya kukamilisha taratibu za uhamisho unaofanywa na pande zote mbili, kwa maana ya pande ya KMC lakini upande wa Simba. KMC imeweka wazi kuwa ilimwachia mchezaji huyo afanye mazungumzo na Simba kabla ya kukamilisha dili hilo, na kinachosubiriwa ni timu hizo mbili kukubaliana baadhi ya vipengele vya mkataba ili mchezaji huyo awe mali halali ya Simba Sports Club. Charles Ilanfya ambaye aliwindwa pia ama alikuwa akiwindwa na mabosi wa Yanga kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo, lakini inaonekana kwamba mambo sasa yanakwenda upande wa pili. Katibu msaidizi wa KMC Walter Harrison amethibitisha kuwepo kwa mazungumzo ya mwisho baina ya Simba pamoja na wao KMC, na anaamini siku chache zijazo mambo yatakuwa yamekamilika. Namnukuu hapa katibu msaidizi wa KMC, amzungumzia Walter Harrison, anasema kwamba ni kweli Ilanfya anakaribia kujiunga na Simba, uhamisho wake utakamilika hivi karibuni na tupo kwenye mazungumzo na wenzetu, na jana nilikuwa na wasiliana na afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha Mazingisa kuhusu usajili huo. Tupo katika hatua ya kuweza kukubaliana vipengele vya usajili. Moja ya vipengele ni kwamba KMC imeweka sharti la kupata mgao wa fedha endapo mchezaji huyo atauzwa kwingineko. Tunasubiri wenzetu wakikubaliana na matakwa hayo, basi dili litakamilika muda wote kutokea hivi sasa, ameweka wazi katibu msaidizi wa KMC, namzungumzia Walter Harrison. Kwa hiyo Charles Ilanfya ndo huyo, alikuwepo pia kwenye orodha ama alikuwa akitajwa kuweza kusajiliwa na Yanga, lakini kwa mujibu wa KMC ambao wamethibitisha wenyewe kwamba mchezaji huyo ataenda kuweza kuvalia jezi nyekundu na rangi nyeupe. Azungumzia mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanamkosa mchezaji mwingine wa pili ambaye walikuwa wamemweka kwenye target ama mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye mipango yao, ukimtoa mchezaji Awesu Awesu ambaye amesajiliwa na Azam na awali alitajwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans. Sasa mambo yakaenda ndivyo sivyo, akafanikiwa kuweza kujiunga na Azam. Charles Ilanfya naye huyo anaelekea Msimbazi. Kwa hiyo huenda Yanga wanawataja wachezaji alafu wenzao wanawachukua ama wanaenda kuweza kufaidika nao. Dirisha la usajili rasmi limeshakwisha kuweza kufunguliwa, na kama ambavyo nimekutajia, hao ni baadhi ya wale ambao tayari wameshakwisha kukamilisha ama wameshaweza kumalizana na baadhi ya vilabu, lakini wakati wowote tarajia kuweza kumwona Ramadhani Chalamanda, golikipa ambaye alikuwa akichezea Kagera Sugar, akitambulishwa ama akipewa mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga wakati wote kuanzia hivi sasa, na taarifa ambazo zinaeleza hivyo. Na Yanga wamekuwa wakitumia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa ajili ya kuweza kuchapisha ama kuweza kutoa taarifa za wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuweza kuwasajili. Na sisi Voice Kitaa TV kazi yetu ni moja, kuweza kuhakikisha kwamba kila update ambayo itakuwa inatoka nitakuwa na kufikishia ama nitakuwa na kufahamisha. Cha msingi na kikubwa, usiende mbali, na nikukumbushe pia uweze kujoin kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV, na big up nyingi sana kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa watu wengine wengi ambao maoni yao nitakuja kuyapitia baadaye na kutoa big up. Usajili unauonaje? Dirisha tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa na vilabu vinatanua mbawa sasa, ama kila mtu anaonyesha kile alichonacho.
Wape salamu.